Yes, hali gani mwanamichezo, karibu tena leo ikiwa ni Jumatatu nzuri kabisa, Jumatatu ya kwanza ya mwezi Septemba, mwezi wa 9. Yes, mwezi wa kibingwa huu, na leo kwenye meza ya machampioni tukiwa na kurasa tofauti tofauti za magazeti ambayo yamekuwa yakitoa habari zinazohusiana na michezo, na kwa kuanza na gazeti kama kwa upande wa michezo na burudani, leo tunalo gazeti la Mwanaspoti tukiwa tumefungua nalo dimba na kuletea matangazo yani Nixon Bon Super Diego, nyuma ya kamera akisimama Bruno Kaolela. Mwanaspoti leo hii, TFF yampiga stop Kisinda, Yanga Sports Club wacharuka, Kambole atajwa. Kigogo Yanga usajili wake ulifanyika ndani ya muda na ITC imetolewa lakini ghafla. Yes, gazeti la Mwanaspoti likiwa linanukuliwa habari zinazoendelea kuhusiana na nyota ambaye amesajiliwa na klabu ya wananchi Young Africans, ikiwa inaelezwa kwamba bado mambo hayajakaa sawa, kukiwa bado kuna taratibu zinaendelea za kuhakikisha kwamba anaweza kucheza ndani ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, na usajili wake ulikuwa ndani ya muda au nje ya muda, yote ni kupitia gazeti la Mwanaspoti tutaweza kuyafahamu. Kisinda anarejea tena, bado tutaendelea kushuhudia vikohozi, watu watakohoa sana msimu huu. Amerudi ile bodaboda ya wananchi. Zoran hakuna kichwa Simba. Kocha huyu anayehudumu ndani ya kikosi, dumu ndani ya timu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, bwana Zoran Maki anasomeka hapa kuwa anakuna kichwa. Alia ugumu alionao sasa, Dejan apewa ujanja. Ni upi huo? Basi kupitia gazeti la Mwanaspoti leo hii tuweza kufahamu ni yapi hayo ambayo Dejan mlete mzungu amepewa kama ujanja kuweza kuzifumania nyavu za timu za Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, na kwa nafasi ya michuano ya kimataifa ambayo Simba wamepata ushiriki. Kupitia gazeti la Championi leo hii kuna picha kubwa ya kocha Zoran Maki ikisomeka huku ligi ikirejea, mabosi Simba wacharuka, waweka kikao kizito, mastaa wabanwa, waapa hawaachi kitu, Zoran awaongezea dozi Chama, Fili aanza na vigingi vitatu. Ni kupitia gazeti la Championi. Kuna nini ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi humu ndani? Sasa tutaweza kujua yote yanayojiri. Mastaa Yanga wafunguka usajili wa Kisinda. Kisinda anaenda kuleta tabu nyingine, anairejesha ile tabu iliyokuwepo misimu kadhaa iliyopita ndani ya kikosi cha wananchi Jangwani Young Africans, wakiwa wanaendeleza zile tambo zao na hivi sasa wakijinaji kwenda kufanya makubwa mara baada ya usajili mkubwa walioufanya ndani ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Gazeti la Spoti leo hii ni vita, ni vita Yanga Azam NBC Premier League. Yes, ikiwa ni Mzizima Dabi, dabi ya Dar es Salaam ikiwahusisha wananchi na matajiri wauza ice cream wa jiji la Dar es Salaam wakiwa na makao yao makuu kutoka Chamazi huko. Na ikumbukwe tu kwamba Young Africans na Azam FC ndizo timu ambazo ziko miongoni mwa zile timu nne ambazo zimepata nafasi ya uwakilishi wa michuano ya kimataifa ndani ya klabu bingwa na michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Wanaenda kukutana kwa mara ya kwanza ikiwa ni mzunguko wa kwanza. Ikumbukwe tu kwamba Young Africans FC mechi zao mbili msimu uliomalizika, Azam FC hakuweza kupata matokeo kabisa mbele ya Young Africans, akiruhusu kupoteza ndani ya dimba la Benjamin Mkapa kabla ya kwenda kupoteza tena mbele ya dimba lake la Azam Complex kwa goli safi la Fiston Kalala Mayele lililowalaza na viatu liliwalaza tumbo joto. Na taarifa nzuri na taarifa mbaya. Nzuri kwa maana ya upande wa wananchi na mbaya kwa maana ya timu pinzani ni kwamba mwenyewe amenukuliwa.
Mwenyewe ni nani? Amenukuliwa akisema kutetema kupo pale pale mpaka mwaka 2024, tabu iko pale pale. Fiston Kalala Mayele, dili jipya, dau jipya, ameongeza mkataba kuendelea kuwatumikia wananchi. Mtumishi mwadilifu ndani ya jezi ya kijani na manjano anaenda kuendeleza mtetemo. Msimu ulioisha chupu chupu amekikosa kiatu cha ufungaji bora. Itakuwaje msimu huu na ikiwa ameanza vizuri? Ni kusubiri na kuona. Yes, tukimaliza na gazeti la Msimbazi leo hii kwenye meza yetu ya machampioni, Onyango amaliza utata wote Simba uongozi. Simba Sports Club watoa kauli nzito, wataka mataji yote yarudi. Kupitia gazeti la Msimbazi tutaenda kujua ni mataji yapi hayo ambayo wanahitaji yarudi na wamejipangaje, ikiwa tayari ngao ya jamii wameikosa kwa mara nyingine tena, ikiwa ni msimu wa pili mfululizo. Naam, Zoran aomba saa 48 Simba, huyu Kapama ni mtu na nusu. Okra afunguka ya moyoni, awashusha presha mashabiki, atoa tathmini ya kikosi chake, adai kitakuwa moto hatari. Chama akabidhiwa ufalme mpya ndani ya Simba. Ni ufalme upi huo? Basi kupitia gazeti la Msimbazi tutaweza kujua. Triple C Clatous Chota Chama, mimi huwa napenda kumuita kaka, ana yapi? Tutaweza kuyafahamu ndani ya gazeti hili la Msimbazi leo hii. Ufalme upi huo alionao tutaweza kujua humu ndani. Kocha ashindwa kujizuia kabisa, adai yeye ndiye kila kitu. Basi kupitia gazeti la Msimbazi leo hii tukiwa tunamaliza namna hiyo kwa yale yaliyojiri kwenye meza ya machampioni. Yes, kama ilivyoada, hapo baadaye tutakuwa moja kwa moja kutoka makao makuu ya shirikisho la soka Tanzania kwa maana ya TFF hapo Karume kuweza kupata yale yanayojiri, ikiwa ni mkutano wa waandishi wa habari kuelekea mchezo safi kabisa wa ligi kuu soka Tanzania bara, Yanga akikaribisha Azam FC. Nixon Bon nikikuletea magazeti haya, nyuma ya kamera akisimama Bruno Carrera. Shukran sana.